Rawahu Muslim warawa al-Bukhari maanahu min riwayatin Anas. Kwa hiyo hadithi hii vile vile ya Jabir inatilia mkazo ya kuwa watu wanapokuwa majumbani mwao kwanza wachukue udhu dhahiri, eh? Wakishachukua udhu ndio waende msikitini. Ile hatua unayopiga kuja msikitini unaandikiwa thawabu, unapandishwa daraja. Na kufutua makosa yako. Lakini kama haukuchukua udhu nyumbani kwako, haufutiwi dhambi wala daraja hupandishiwi. Lazima uchukue udhu nyumbani, sio uje kuchukua udhu msikitini. Ndivyo walivyosema wanawachuoni kwamba ili ufutiwe makosa, upandishwe daraja, basi ni sharti uchukue udhu nyumbani kwako, alafu ndiyo uende msikitini. Sio kwamba utoke nyumbani kwako hali ya kuwa hauna udhu, alafu uje uchukulie udhu wapi? Msikitini. Aa. Katika ile an-Nuhba, ile Nuhba, sherehe ya Riyadhu Salihin imetaja habari hizi kwamba ni sharti mtu achukulie udhu nyumbani. Hadithi ya 1057, Wan Abi Musa radhiyallahu anhu qala, Abi Musa al-Ash'ari amepokea hadithi 360. Abi Musa kapokea hadithi 360.